Jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumze vizuri jioni ya leo, kiti kinaweza kukabidhiwa kwa Mungu au kwa miungu. Kiti kinaweza kukabidhiwa kwa Mungu au kwa miungu. Ni lazima ujue nafasi kwenye hiyo kampuni, nafasi kwenye hiyo taasisi, nafasi kwenye hilo kanisa, nafasi mahali popote inaweza ikakabidhiwa kwa Mungu aliye hai. Lakini pia adui anaweza akapita ikakabidhiwa kwa miungu mingine, ikawa inamiliki hiyo nafasi. Badala ya Mungu kukaa kumiliki hicho kiti, ikawa inamiliki miungu mingine, na hatari yake tutaiona tunavyojifunza jioni ya leo hapa, ili ujue namna ya kuomba, na tutaenda kuomba hapa jioni ya leo katika jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Na aliyeshikilia hicho kiti katika ulimwengu wa roho, kama ni Mungu, maana yake vya Mungu vitapita, lakini vya shetani vitazuiliwa. Lakini kama aliyeshikilia hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho ni miungu au ni adui, maana yake vya adui vitapita, vile ambavyo ni sahihi vya Mungu aliye hai vitakuwa vikizuiliwa visipite, kwa sababu aliyekaa, aliyemiliki, aliyemilikishwa, aliyepewa, aliyewekewa wakfu sio Mungu aliye hai. Lakini kama ni Mungu aliye hai, yatapita ya Bwana. Hata mtu akija akikaa kwenye kiti ambacho kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, akataka kufanya mambo yasiyo ya Bwana, kile kiti kinaweza kikamkataa akaondoka kwenye hiyo nafasi. Lakini pia kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukija kukaa kwenye kiti kilichokabidhiwa kwa Mungu mwingine na wewe ukaja na Mungu mwingine, unaweza ukakutana na vita na upinzani wa ajabu. Hicho kiti kinakukataa kwa sababu Mungu uliyembeba pale na yule aliyekabidhiwa kiti ni vitu viwili tofauti. Na tutaona hapa kuna watu wanakutana na vita katika ulimwengu wa roho, lakini kuna nafasi Mungu amekuweka kwenye familia ambayo unaziba pengo kubwa sana. Miungu haiwezi ikapitisha vitu inayotaka kupitisha kwenye familia yako. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka kwenye taasisi fulani. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka katika eneo fulani na anataka kukuweka maeneo fulani katika maisha yako, lakini adui anajaribu kupambana akiwa anahakikisha kwamba haukai inavyopasa. Anajaribu kukuondoa ili uondoke kwenye hiyo nafasi. Tuko hapa jioni ya leo kukuambia, maadamu Mungu anasema na wewe, hutaondoka kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka katika jina la Yesu. Washindi ungesema amen.